Wananiita PR ama ukipenda Presenter Ramsey, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu. Watch hii video, comment, share, subscribe. Cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Leo niko na jamaa fulani mu amazing tu sana na nataka tukuchanue, manake hapa ndipo. Kwa hivyo make sure una subscribe ama una follow kulingana na ule mtandao ambao hii video imeanguka. Kwa hivyo kwa ufupi tu ningependa kwanza ujitambulishe kwa mtu akujui.
Ah, ni PPMJKS tule mmoja ama Pinches.
Leo kuna nini, bro?
Manze, unajua mimi Ramsey, nimekaa hivi chini nikaona mademu wamekuwa lazy sana siku hizi. Mpaka unapata wamekuwa cheap.
Na raundi umeamulia madem.
Leo nimewaamulia cause unajua ni kitu nimestudy. Unaona? Kitu ya kwanza unapata hawa mademu hawataki kufanya kazi na wanataka ile maisha ya juu.
Lazima wa sustain hiyo lifestyle.
Unacheki, unapata mtu anasema mimi sitaki mtu ako broke ati sijui nini. Where on this earth? Juu kitu ya kwanza unafaa ujitume. Hata we Hata wewe unajua siku hizi bana mademu wamekuwa cheap.
Hata wewe mwenyewe.
Unapata demu ameenda tu kwa duka juu amepatana na msee amenunua tu mayai hivi. Eh, juu na majamani kama wamewagundua. Mtu ananunua kama mayai, ananunua kama mkate hapo hivyo. Eh, na ka Blue Band alafu aeke kwa uruba.
Eh. Anabeba hivyo.
Anatembea nayo hivyo.
So you mean sasa nikitoka kwa niende kwa duka sasa niende kwa shop naweza nikarudi na dem kwa hao?
Jaribu uone. Hata si dem, bibi. Eh, jaribu uone.
Ushampatia promotion tayari.
Ushampatia promotion na madem siku hizi chenye wanataka tu ni do. Yaani una imagine bana. Juu kitu ya kwanza si ati they are not capable. Wako capable, but the fact hapa ni laziness.
Wako lazy.
Wako lazy. Mtu amekaa kwa nyumba na anatamani ile maisha mzuri. Eh? Alafu sasa hiyo maisha mzuri wewe ule bwana wako na maybe ka kitu anafanya maybe si ka kitu kanaweza leta hizo. Juu ukiangalia vitu mingi zenye ako hapo ni rent, school fees. Unapata msee jamaa ako na burden pale hivyo nyumbani nyumbani na wewe umekaa hapo Umetulia, Umerelax na unataka ile maisha ya juu, eh?
Umetulia. Umerelax.
Unataka nguo mzuri, unataka viatu, eh? Na huyu msee ana do. Unacheki hiyo do yenye ako nayo haitoshi. Hapo ndo unapata sasa huyu msee ameenda pale hivyo kwa duka, kale ka 500 ako nako amechange machoni machwani chwani, eh? Zinakuwa kitu hivi. Akiweka hivi kwa wallet inakaa no Inakaa nono, unacheki?
No.
Ikishakaa nono sasa dem akiangalia anaona basi huyu msee ako na do. Kumbe hakuna kitu.
Ni machwani zimebadilishwa.
Ni machwani zimebadilishwa.
Panchi kibadilishwa chwani chwani ni pesa mingi sana.
Sasa wewe imagine Panchi iko na chwani ngapi?
10.
10, imagine.
Eh.
Sasa unajua kwanza unajua chwani inakaanga rangi ya dao.
Eh.
Ha? Ama hujai jua nikwambie leo.
Eh, inakaa hivyo, hilo timu mpya inakaa hivyo.
Imagine bana.
Eh.
Madem bana wajitume.
So madem mazee pale nyumbani, tutarudia na tutarudia tena, jitume, jaribu fanye kitu. Bila hiyo utatafuta ile lifestyle yenye unataka ile ya pale juu na utashindwa kuisustain. Kwa hivyo make sure wakati tuko pale nyumbani kuna kakitu unafanya, hata kama ni kwa mtandao mazee, fanya kitu positive. Pia Ramu kipenda Presenter Ramsey, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu.